Naitwa Irene Kilango. Karibu tuangazie dokumentari hii ambayo imeandaliwa na wananchi Young Africans Sports Club chini ya Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, na leo tayari ipo hapa Century Cinemax na tayari niko na Steven Nyerere. Steven, kwanza hongera, nimeona juzi ukifurahia mafanikio ya watoto, jambo kubwa sana.
Asante. Asante sana.
Okay.
Ni jambo la kumpendeza Mungu.
Naam.
Yes.
Kwa sana sana sisi kawaida sana kuona watoto wengi wakifanikiwa, lakini kwako imewezekana.
Inawezekana.
Hongera sana.
Asante.
Okay, tuambie sasa documentary ya Yanga tuliona ukija pale wewe na Jimmy Mafufu mkazungumza, lakini watu sasa wanatamani kufahamu documentary. Umepata picha kidogo kwa kilichomo ndani?
Mimi tayari nisha preview yote. Najua tunachoenda kukifanya ndani. Lakini nataka kusema kwamba wenzetu wana maalbum, najua watatugeza. Sisi hapa hatujaja na ngamia. Sisi hapa tumekuja na documentary. Hatujaja na nani? Na ngamia. Kuna sehemu ya kuangalia wanyama na kuna sehemu ya kuangalia documentary ya taifa. Leo Watanzania wachache ambao wanawakilisha wengi wanaenda kutazamia matazamio ya maendeleo ya club ya Yanga. Kuna timu na club. Hii ni club. Young Africans ni club, sio timu. Timu ni kikundi cha watu wachache ambacho kinakutana kinafanya kuwa timu. Yanga ni brand. Ushanielewa? Kwa hiyo leo wana brand wote wa Young Africans wanaenda kuangalia matokeo na harakati za mwaka mzima wa Young Africans. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuambia wana Yanga, documentary hii itakuwa ya taifa. Na ni documentary ya kwanza ambayo ilifanya vizuri katika nchi hii ni Royal Tour. Documentary ya pili ambayo inaenda kufanya vizuri katika nchi hii ni documentary ya Yanga. Umeshanielewa? Narudia hapo. Documentary ya Yanga ya kwanza ni ya Royal Tour, ya pili ni ya Yanga. Tunazungumzia wananchi na taifa. Kwa hiyo mimi nadhani ni misingi imara. Hapa hatuzungumzii ngamia, hatuzungumzii kudhalilisha watu, hatuzungumzii kujinyonga watu, tunazungumzia mifumo mizima ya soka na maendeleo ya soka katika Afrika na mtazamo wa Yanga mbele. Twendeni tukaone.
Kwa watu ambao wanatafsiri kwa haraka haraka kile ambacho kinatafsiriwa kwenye documentary hii, wengi wamejiuliza rais awepo mwanzoni na mengine mengi. Inaonekana kama documentary pia imevutia watu, kwa maana kitu kikisema huwa kinavutia pia mpaka kizungumzwa. Kwako kama mtu ambaye umedumu kwenye filamu muda mrefu, unafahamu documentary na makala mbalimbali duniani zinavyoandaliwa, umeipatia picha gani documentary hii?
Kitu kizuri lazima kianze kusemwa vibaya duniani kote. Kitu kizuri lazima kianze kusemwa vibaya. Kwa hiyo wanaposema documentary hii vibaya, ni maana kuna kitu kizuri kimetengenezwa kwa maslahi ya taifa na kwa maslahi ya wanayanga. Kwa hiyo mimi sijali sana wanavyoongelea vibaya kwamba documentary, kwa sababu sisi ni likubwa mno, is big. Yaani sisi sio passenger, sio kajitu ka kitu fulani hivi. Kwa hiyo mimi ninafurahi wanapozungumzia vibaya kuhusu documentary, kwa sababu unapotukanwa, unapofedheheshwa, unapotomewa mate, wewe ndio tajiri wa kesho, wewe ndio mfalme wa kesho, wewe ndio njia, wewe ndio unatakiwa kusamehe watu, wewe ndio unatakiwa kuwa mfano bora. Yanga ni mfano bora wa klabu za Tanzania.
Malizia kwa hili, msimu huu nilizungumza naye misimu miwili iliyopita, nikakuuliza kwamba Yanga itakuwaje, ukaniambia itakwenda kuwa kama Barcelona, na kweli tumeona mafanikio ya Yanga misimu miwili iliyopita. Kwa msimu huu umeonaje Young Africans, kikosi kilichosajiliwa ambacho kilitambulishwa katika wiki ya Mwananchi na mengine mengi?
Kwa msimu huu nataka kusema kwamba chukua timu nne za Ulaya. Chukua Liverpool, chukua Manchester City, chukua Newcastle, chukua na Chelsea, ndio ifananishe na Young Africans. Asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Steven Nyerere na amemaliza kuzungumza kwamba chukua timu zote nne za Ulaya ndio ifanishe na Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Irene Kilango. Haya ilikuwa kutoka kwa Steven Nyerere. Nami niko hapa Century Cinemax kukuletea tukio zima la historia imekamilika. Ni documentary Young African pekee ambayo inazungumzwa kwa siku ya leo.
Shoprite.